Et qu'on peut avoir les 3 points. Mais la force, ça va être dans l'intelligence tactique, de ne pas se précipiter, de savoir qu'on a en face une équipe qui joue très bien. Vous savez, les équipes del nord d'Afrique, je le connais très bien, j'ai travaillé pendant beaucoup d'années, même en Algérie, même à CRB, c'est mon ancienne équipe. Sont des équipes très dangereuses qui savent bien gérer la défense et jouer les contre-attaques et les balles arrêtées. Je pense que la clé, ça va être comme ça. Nous, on doit être pas précipité de marquer, de penser combien de buts, sinon de faire une maîtrise de jeu, marquer les situations qu'on aura, c'est sûr qu'on aura des situations pour marquer des buts, et essayer de prendre les 3 points.
Bonne chance.
Merci.
Yes, Karim.
Jamaa alimuuliza kocha kuhusu mechi ya kesho, sema kama tayari kwenye group stage mmeshacheza mechi nne na kesho ni mechi ya tano, mna pointi 5. Mmejipangaje kwenye mechi ya kesho ambayo ni mechi muhimu ya kuwapa matokeo ya kuendelea mbele kwenye mashindano? Kocha akamjibu, ndio tumecheza mechi nne tayari na mechi ya tano ambayo tutacheza kesho. Cha kwanza ambacho tumejipanga kwanza ni kisaikolojia. Wachezaji wako tayari kupambana kwenye mechi ya kesho. Sio mechi rahisi, lakini ni mechi ambayo tutaingia kwa umakini mkubwa, sababu tutakuwa mbele ya mashabiki wetu. Najua uwanja utajaa, mashabiki watajitokeza kwa kuja kusapoti timu yao ili tupate pointi tatu ambayo ni muhimu ya kutupeleka mbele ya mashindano. Tulianza katika mashindano mechi tano ambayo mechi nne ambayo tumecheza, mechi ya kwanza haikuwa vizuri, lakini mechi zilizofuatia tumecheza kwa ubora. Hata ukiangalia mechi ambayo tuliocheza Ghana ni mechi nzuri sana, hata kama tulipata goli lakini hawakuikubali hiyo goli, lakini ilikuwa ni goli. So tuko tayari kwa kupambana. Pia hatutoshambulia kirahisi rahisi tu hivyo. Tutacheza kwa kujilinda na kuangalia mtu ambaye tuna na timu ambayo tunacheza nayo, sababu nyinyi wenyewe mnajua timu za Maghreb zilivyo. So ni wazuri kwa kulinda kile ambacho wanacho. So lazima na sisi tucheze kwa umakini mkubwa ili tupate matokeo ambayo itatupeleka hatua ya mbele. Malengo ya Yanga ilikuwa baada ya muda mrefu kutokuingia kwenye group stage. Tumepambana tukaingia kwenye group stage, tukaona sio ndio malengo tuishie hapo, lazima tuendelee kupambana ili tuende mbele zaidi, na ndio kama hivyo tunaendelea kupambana ili tufikie malengo huko mbeleni.
Yes.
Good morning, coach.
Good morning.
I have a question.
Good.
The group seems a little bit difficult.
Yeah.
So far, you have 5 points, same as CR Belouizdad. Maybe, no one knows. After the 6 matches, the teams that will qualify for the quarterfinal, they may be decided by the goals which are scored. So far, the last 2 games, we have seen your striking force missing a lot of chances. You have this beautiful and important game at home against CR Belouizdad, a difficult opponent. A lot of wananchis, they will be here. How are you going to use this chance to talk to your strikers so as maybe you can score a lot of goals that they may give chance young Africans to qualify for the quarterfinal?
Thank you very much for the question. It's good, this question. Honestly, always sometimes talking about the chances we missed, which is true. In the last 3-4 games, in Morogoro we missed, we created 20, 21 chances. The other day in cup game we created 15, 16, I don't know yet because I don't have the stat. But we will see nice to talking why we created chances, because a team who created chances is a team who play well. I'm not concerned about the missing chances because it's football. I cannot say nothing to the strikers more than be patient, be quiet, Your mind will be very, very cold, and to have this precision, don't feel in the pressure because we lose chances. But we working a lot in training, and you see, you can show my style of play is offensive football. I'm upset when the team not created a lot of chances, but in the meantime we create chances. I'm happy. We need to improve. Always, yes, I told to the players, if we created 21 chances and score only 3, it's not enough. But I repeat, I think must be the first time we in 7 games we score 5 goals this season. It's not easy, eh? Even when you play. But one thing you must be counting, CRB is a big team. Ahly play 180 minutes and cannot score one to CRB. It's a big team. It's very, very, very strong in defense, and it's not the same level competition here. But yes, I think with the high level competition, our players, they are much better as well, because they know if we created one chance and we can score, the game should be open. We need to score goals. Eh? And luckily, we conceded this goal in Algeria in the last minute and counter-attack, and was very, very, very painful for us, because we know in case we finish in the same point, we will have a problem. But I'm confident, I'm positive, and believe in my players, and why not tomorrow will be a very great day for them, and we can score at least 50% the chances we can create. Chances we